Wewe ni Mungu uliye hai. Fungua mbingu sasa, e Bwana. Fungua mbingu Yehova. Ikawe ni jioni ya utukufu wako. Ikawe ni utukufu wako e Bwana. Malaika wako washuke. Pigana vita e Bwana. Pigana vita Mungu wa Ibrahimu. Juu ya taifa, juu ya Watanzania. Pigana vita. Leta ushindi Jehova. Haujawahi kushindwa na kitu chochote. Haujawahi kushindwa na umaskini. Haujawahi kushindwa na kifafa. Haujawahi kushindwa na njaa. Haujawahi kushindwa Yesu. Ninaomba kwa ajili ya wachungaji ambao Baba umewaita ili kulea roho za watu wako ambao wanasikia kutoka kwako. Ninakataa roho ya maskini kwenye nyumba zao, kwenye miji yao ambayo imenenewa na maadui ili miji yao isistawi. Ninakataa umaskini kwa wachungaji. Ninakataa umaskini kwenye himaya zao, kwenye huduma zao. Na ng'oa roho ya maskini kwa watumishi wa Mungu. Ninatamka kutoka sasa, umaskini waachilie watumishi wa Mungu. Ninatamka baraka za Ibrahimu, Isaka, baraka za Yakobo ziwajilie watumishi wako, maana umewaita kwa utukufu wako, ukawabariki waingiapo na watokapo. Baba, asante, na mauti zisiwepo juu ya watumishi wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama we ni mgonjwa, nisikilize sasa. Wakati nakwenda kuomba, Bwana anaambia inatosha sasa, omba juu ya watoto wangu. Kuna watu ambao ni wagonjwa wako hapa kwenye viwanja hivi, na wengine ni wagonjwa, ndugu zao wameshindwa kuwaleta kwenye viwanja hivi kwa sababu ya uwezo. Na wengine hawaamini. Hata kama wale wagonjwa wanaamini, lakini wanasema asipopona, kama ni imani fuatilia tu. Kuna watu wanafuatilia kwa mtandao. Bwana ananiambia yeye hazuiliwi na umbali. Kuna mambo anataka kuyafanya, hata kama wale hawamjui Mungu, haijalishi ni wa dini gani, maadamu amesikia Mungu anasema nini, na Mungu ndiye anayeponya. Mahali popote unaponifuatilia, wanapoponywa hawa walioko hapa, unaponywa na wewe. Wanapoinuka wale ambao wamelala vitandani, na wewe unainuka, ili ujue ni kwa uweza, si kwa nguvu za kibinadamu, si kwa uwezo wa maneno ya kibinadamu, ni kwa uweza wa neno lake. Na Bwana anaambia nashuka, na naposhuka nataka niwakomboe watoto wangu. Kuna watu ambao wamelazwa na magonjwa, magonjwa ya moyo, wana mateso ya magonjwa ya moyo, na wengine wana pressure, wengine wana kisukari. Katika jina la Yesu Kristo, awaye yote aliye na pressure, aliye na kisukari, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaamuru kutoka sasa hiyo nguvu ya pressure, hiyo nguvu ya kisukari. Wamesema moyo wako umejaa mafuta. Ndio, Yesu Kristo alitolewa kafara ili wewe upate kuponywa. Ninaamuru yale mafuta yaliyoko kwenye moyo, yaliyoko kwenye damu, yaliyoko kwenye tumbo, ninaamuru yaondoke. Yaliyozuia kizazi chako usipate mimba, ninaamuru kutoka sasa roho ya utasa, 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 utasa, nasema na utasa, roho ya utasa, roho ya utasa, utasa wa muda mrefu, utasa wa kutokuzaa, utasa wa kiroho, utasa wa kukosa mimba, roho ya utasa. Mahali popote unaposikiliza, ninaamuru roho ya utasa iachilia kizazi cha mwanadamu hii, achilia kizazi cha ndoa hii. Roho ya utasa, come on. Roho ya utasa, utasa wa kutokufanikiwa, utasa wa maskini, roho ya utasa, come out. Utasa, wale waliokosa watoto kwa miaka mingi. Mungu ndiye aletaye watoto, shetani haletagi watoto. Mungu ndiye analeta watoto. Yesu ndiye aliyesema nendeni mkazae na kuongezeka. Shetani hakusemaga hivyo, Mungu ndiye aliyesema. Mtetezi wako yu hai, mtetezi wako yuko mahali hapa. Roho ya utasa, come out. Roho ya Kuzuia watoto, wazuiwa watoto wasipatikane. Na haribu hiyo roho, na haribu hiyo nguvu ya adui. Majini saba, majini saba yaliyokaa kwenye anga la boma yako linaua ng'ombe wako, wanauliwa ng'ombe na mifugo yako. Wengine wanafuga kuku wanakufa. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya maskini, roho ya maskini, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, I command you, evil spirit, I command you, get out. Get out. Majini saba. Majini saba. Nasema na majini. Kuna watu wamerushiwa majini, wanaita mapepo ya kifrimason, mapepo ya kifrimason. Kwa jina la Yesu yamekalia vizazi vya wanawake. Naona majini ya kifrimason yamekalia kizazi. Nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, nasema fire, fire, fire. Come out. Kuna mtu amesingiziwa, wanamwambiaga yeye ni mchawi, kumbe ametubiwa mapepo. Wanasemaga yeye ni mchawi, na we moyo wako umeharibika, moyo wako umekata tamaa, moyo wako unajitetea kwa wanadamu. Nasema roho ya mauti iliyonenwa kwako ya kusingiziwa, saidia na yule kule, in the mighty name, come out, come out. Kuna mtu ameachiliwa roho ya kichawi, lakini kwa sababu ya jina la bibi yake, na mwingine ni jina la babu yake, linaweza likawa la ukoo, lakini ndani yake lilikuwa lina halali wa nguvu za kichawi. Ninaposema namna hii, unaona kama kifua chako kinawaka moto, unaona kifua chako kama kitu kinapita. Bwana anaambia, nawaonea huruma watoto wangu, wamekuja wameacha shughuli zao, ninawafungua kutoka sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ulemavu wa kila aina, ulemavu wa kila aina, waliolala kitandani kwa kansa, ninaona kansa kwenye shingo, kansa ya shingo, wengine ni shingo ya kizazi, wengine ni shingo ya kibinadamu. Naona kansa, uvimbe kwenye shingo yako, uvimbe kwenye shingo yako. Wengine wanaita goita, sio goita, ni uvimbe wa kansa. Ninaamuru hiyo kansa mahali ulipo nyumbani, ninaamuru hiyo kansa in the mighty name of Jesus. Na kemea hiyo kansa, na kemea hiyo mateso, mauti, maana walisema atakufa na kansa. Bwana anaambia waambie hatakufa na kansa. Itafunguka, inapasuka, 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 inapasuka. Huo vimbe unapasuka, huo vimbe unapasuka, huo vimbe unapasuka, hiyo vimbe unapasuka. Fibroid, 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 yes, fibroid, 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 fibroid. Come out. Kila roho yoyote ya uonevu ambayo imekulaza kitandani, roho za uonevu, iwe ni hapa Mwanza, iwe ni nje ya Mwanza, iwe ni kwa mataifa, ninasema roho yoyote, iwe ni ya mizimu, iwe ya mauti, na ikemea iondoke. Bwana amenipa mamlaka na uwezo wa kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Achilia wanadamu, achilia vizazi vyao, achilia njia zao, achilia mitaa yao, achilia ofisi zao, achilia dhamana zao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuna mtu yuko hapa, kila ifikapo usiku wa manane anaona kwenye bati lake kama watu wanamwagia mchanga. Wow. Na mwingine anaona kama watu wanagonga milango yake ya nyumba yake, akitoka haoni mtu. Na haribu hayo malango ya kuzimu, na haribu hayo malango ya wachawi, na yaharibu kwa jina la Yesu. Na kutoka sasa, ni sasa hivi, wao uliye mgonjwa, wao uliye mlemavu, wao ulioshindwa kuamka kitandani, ninakuamuru ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, inuka sasa, tembea sasa, achilia magongo yako sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kuna watu ambao majina yao yameratibiwa kwamba unapokaribia kuingia 2024 ufe ghafla, ufe kwa ajali, unaota ndoto mbaya, unapambana na vitu vigumu, unakemea, lakini nakaa siku moja ya pili narudi. Ninakufungulia njia ya mlango wa Mungu aliye hai apiganaye vita. Malaika wa Bwana wakasimame upande wako katika lango lile, katika anga hilo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hiyo mauti ninaicancel, ninaicancel, ninaicancel. Hiyo mauti ya ajali, hiyo mauti ya kuanguka naicancel. Hautaanguka tena kwa kifafa, hautaanguka tena kwa ajali. Hiyo mauti naicancel kwa jina la Yesu. Kuna watu waliopooza na wengine wako vitandani, wamepooza, wamepooza miili yao, wamepigwa na roho ya kupooza. Ninaharibu mlango wa kupooza, ninaharibu roho ya kupooza, roho ya mauti ya kupooza. Achilia wana wa Mungu, achilia miili yao, achilia damu zao, achilia. Come out. Come out. In the mighty name of Jesus. Nafunga hiyo roho ya mateso. Kila pressure, kila kisukari, kila magonjwa yeyote yale yanaharibiwa sasa. Pokea uzima katika jina la Yesu. Pokea uzima wa Kristo Yesu katika nguvu ya jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea kibali cha Mungu aliye hai. Usirudishwe nyuma tena. Usikataliwe na fedha, usikataliwe na wanadamu, usikataliwe na mali, usikataliwe na huduma. Ninafungua milango yako kwa jina la Yesu. Mahali popote waliokukwamisha, sawa sawa na Ayubu 38 na ule mstari wa 11 hadi wa 17 unaosema utafika mpaka hapa na hapa hautapita, na mawimbi yako yanyetayo yatazuiliwa. Mstari wa 17 unasema, je, umefunuliwa malango ya mauti ama umeziona nguvu za kuzimu? Nasema kutoka sasa, waliowekewa beria kwenye uchumi wao, kwenye huduma zao, kwenye kuoa na kuolewa kwao, kwenye uzao wao, kwenye miili yao, nasema hiyo beria inavunjika, hiyo beria inavunjika. Beria ya kichawi, beria ya kafara, beria ya laana, beria, beria, beria. Jesus. Waliozuiliwa biashara zao, nafungua biashara yako. Waliozuiliwa ndoa yao, nafungua ndoa yako. Waliozuiliwa kichawi watoto wao, nafungua watoto wako, nafungua elimu zao, nafungua cheo chako, ukapandishwe cheo, ukapate daraja lingine kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ukasafiri kwenda ng'ambo, passport yako ilizuiliwa, ulikosa visa, ninakuombea kibali ukapate visa, ukaende hayo mataifa, maana Mungu amekusudia kukuinua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nainua viongozi, nainua viongozi wa taifa hili, viongozi wa ngazi mbalimbali kwenye taifa hili. Bwana, ukawafanye vielelezo na wakawe manukato, wakawe mvuto na majibu ya wananchi, wakawe na vibali katika jina la Yesu Kristo. Na nchi isizae mapoza kamwe, na nchi isidumae kamwe, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka watu kufunguliwa. Nainua pia viongozi waliofuatana nao wavuka Yordani, na wainua mikononi mwako e Bwana. Wamefanya kazi yako usiku na mchana kwa kibali chako, na wainua mikononi mwako e Bwana, wala kusiwepo na kisasi chochote juu yao. Na wainua wakapata kibali machoni pako, na utukufu wako kawe mwingine katika maisha yao. Na kila mmoja aliyefika mahali hapa na wale wanaotufuatilia, Baba wa mbinguni, natamka baraka juu yao. Nakataa kisasi, Yale yaliyokuwa magumu ukayaondoe, na kazi ya mikono yao ikapate matunda, kazi ya mikono yao ikafanikiwe, watoto wao wakafanikiwe. Mateso yasiwepo kwenye miji ya watoto wao, wala miji kwenye maboma yao. Wakasikia furaha watokapo na waingiapo. Ukawafanyia njia mahali hakuna njia, e Bwana. Na kila Jumapili wanapokwenda kwenye ibada zao, ukakutane nao e Bwana, ukiwatumia watumishi wako kwa utukufu wa jina lako, na nchi ikawe salama. Ninambariki Bwana, ninakubariki Yesu, ninabariki watu wako, ninabariki mateso yote yasiwepo tena, wala kisasi kisiwepo, na nchi ukailee sawa sawa na mapenzi yako. Nimeomba haya na kushukuru, nikiwaweka wote huru katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kila mmoja aseme amina kubwa. Mateso bye bye. Kumbukumbu mbaya bye bye. Waliokukataa kibali kimekuja juu yako. Waliokuzuilia hatima yako umefunguliwa. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu. Ninaona upenyo kwa watu wengi. Ninaona upenyo mkubwa kwa watu wengi. Ninaona upenyo kwa uzao wako. Naona upenyo kwa watoto wako. Ninaona upenyo mkubwa na kibali kazini kwako. Oh, maadui waliokusimamia kwenye kazi naona wanaondolewa, unapandishwa daraja. Ninaona unapata amani kazini katika jina la Yesu. Ukijua kwamba Mungu amefanya kitu cha kukuhamisha. Ninaona ulimwengu wa roho watu ambao walikuwa kama vile wako kwenye bahari ya Shamu ng'ambo ingine, naona wanapita wanafika ng'ambo nyingine. Kuna watu wamefunga na kuomba muda mrefu sana, na kama vile mambo yanajishindilia. Nataka nikwambie, utakuwa unaomba maneno machache, mambo yanatokea. Mambo yanatokea. Anga lako liko huru. Anga liko huru Bwana wewe. Inua mikono yako. Ninaomba tuombeane. Kama unaweza ukatamka ukaniombea, is okay. Nami nitakuombea. Na ukienda nyumbani kwako na familia yako, muombee mtumishi wako anayekulea kiroho. Nikumbuke na mimi. Hata Mungu atakapotupa nafasi wakati mwingine tena. Kusudi Mungu alionituma tumelimaliza. Amethibitisha mambo yote. Nataka nikwambie utaona vitu vya ajabu. Wewe umepakwa mafuta mapya ya Roho Mtakatifu. Hata kama pasta wako hajafika hapa, utaona atatumiwa kuliko unavyofikiri. Katika jina la Yesu. Anga limefunguka Bwana. Baba, katika jina la Yesu, natamka mema juu ya watu wako. Wametoka mbali na karibu, wengine wametoka vijijini, wengine hawakuwa hata na hela za kulala nyumba za wageni. Wengine Mungu walikuwa na nauli tu ya kwenda na kurudi, hawakuwa na chakula. Baba, lakini umewatunza hata sasa. Kila ukoma ulioachiliwa na maadui umepigana vita. Kila mateso ya ndugu zao waliolala vitandani umewakomboa. Na sasa Baba, yamebaki matendo ya ushuhuda wako kushuhudiwa, ya kwamba hakika walipokanyaga hapa ndugu zao wamefunguliwa, na watakaposikia watakutukuza wewe Yesu. Asante kwa watumishi wako waliotoka mbali na karibu, wakaja kwenye majira haya ambayo yalihitaji mapumziko na huduma zingine za huduma za kanisani, lakini wamekuja hapa Yesu. Asante kwa rehema zako, maana wewe huangalii kibinadamu. Mkono wako uende pamoja nao na huduma zao zikawe historia. Waheshimisha e Bwana, heshimisha nchi yetu ya Tanzania, heshimisha wananchi, heshimisha Mwanza. Baba, pokea sifa hata wakati mwingine utakaotupa katika jina la Yesu Kristo. Kila mtu aende, wala kusiwepo na kisasi wala malipizi. Wengine watasafiri kuanzia sasa usiku kucha, walinde Bwana. Na unapowalinda hapa, linda na Watanzania wote, linda barabara zetu, linda maaskari wetu wanaosimamia usalama, linda taifa letu na serikali. Mkono wako uhusike Bwana, nchi ikawe na amani, mabaya yasipate nafasi. Ninaomba na kuwabariki na kuwaachilia mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mkutano, piga makofi, sema amina.